Kuagana na baba yetu mwenzetu Mwalimu.
Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki Oktoba 14 mwaka 1999 huko nchini Uingereza katika hospitali ya Mtakatifu Thomas. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma mkoani Mara. Alikuwa moja kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Nyerere alipokuwa mtoto alichunga mifugo ya babake. Kumbukumbu ya baba wa taifa kielimu inaanzia katika shule ya msingi Mwisenge iliyopo kata ya Mwisenge katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, iliyoanzishwa mwaka 1924. Shule hii ipo kilomita 45 kutoka kijiji cha Butiama, mahali alipozaliwa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Uwezo mkubwa wa kitaaluma wa baba wa taifa Kambarage Nyerere ulimwezesha kusoma shule ya msingi kwa miaka 3 badala ya 4.
Naitwa Mwalimu Jones Gideon Lumbe, mwalimu mkuu shule ya msingi Mwisenge B. Historia ya shule inaonyesha kwamba shule ya msingi Mwisenge ilianzishwa mwaka 1924 chini ya utawala wa Waingereza, na shule hii ina umuhimu wa pekee yake katika mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla, kwa sababu hapa ndipo muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipopata elimu yake ya msingi. Mwalimu Nyerere alifika hapa shuleni mwaka 1934 akiwa na umri wa miaka 12, ndipo alipoanza darasa la kwanza na namba yake ya usajili ni 308. Ilipofika 1936 akiwa darasa la tatu, kwa sababu ya uwezo mzuri aliokuwa nao darasani, alipewa mtihani wa darasa la nne kufanya na akafaulu, na kwa hiyo akafanikiwa kutoka hapa kwenda kujiunga na shule ya elimu ya juu kipindi hicho ya Tabora Boys.
Awali shule hii ilikuwa moja, lakini kwa sasa imegawanywa kutokana na ongezeko la wanafunzi ambao huongezeka kila mwaka kutokana na ukubwa wa jina la baba wa taifa ambaye amesoma shuleni hapa. Ukiachana na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kusoma shule hii, wapo viongozi wengine waliosoma hapa, akiwemo katibu wa zamani wa Rais Joseph Butiku, jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba na wengineo. Baada ya kuhitimu shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki iliyoko Tabora, ikijulikana kama Tabora School ama wengi wakiifahamu kwa jina la Tabora Boys. Katika umri wa miaka 20, Nyerere alibatizwa akawa Mkristo na kupewa jina la Julius na hivyo kutambulika kama Julius Kambarage Nyerere mwenye dhehebu la Ukatoliki. Tunafunga safari kutoka Mwisenge hadi Tabora kwenda kujionea, kufahamu mambo aliyofanya baba wa taifa akiwa shuleni hapo. Historia ya mwalimu ndani ya Tabora Boys ni ndefu kidogo. Hapo ndipo alianzia harakati za ukombozi wa taifa. Tukio alilowahi kulifanya la kupigania haki na usawa kwa wanafunzi ni baada ya kudai uwepo wa usawa kati ya wazungu na Afrika, kama ambavyo anasimulia mwalimu.
Kuna mahusiano ya shule ya Tabora School au Tabora Boys na hayati Baba wa Taifa. Tunatambua wazi kwamba Baba wa Taifa alizaliwa mwaka 1922. Mwaka huo ambao Baba wa Taifa anazaliwa ndiwe jiwe la msingi katika hii shule iliwekwa, which means kwamba jiwe la msingi katika shule hii liliwekwa mwaka 1922 na shule hii ikafunguliwa rasmi kuanza kupokea wanafunzi mwaka 1925. Kwa hiyo utakuta kwamba hapa kuna mahusiano, ni kama shule ilikuwa purpose kwa ajili ya Baba wa Taifa, sababu yeye anazaliwa, jiwe la msingi linafanya nini? Linawekwa.
Ukifika shule ya Tabora unakaribishwa na nukuu za baba wa taifa zilizopamba kuta za shule, lakini pia utajionea taarifa mbalimbali zinazomhusu baba wa taifa, ikiwemo daftari lililotumika kumsajili akiingia shuleni hapo. Kutokana na ujasiri na nia ya kuwa mwelewa wa kila kitu, mapadri wa kanisa Katoliki wakaona akili yake na nia yake ya kutaka kujifunza, wakamsaidia kusoma kozi ya ualimu katika chuo kikuu cha Makerere, Kampala, Uganda, kuanzia mwaka 1943 hadi 1945. Akiwa katika chuo cha Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia akaamua kujihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yani TAA.
Baada ya kuhitimu masomo ya ualimu, alirudi Tabora akifundisha shule ya sekondari ya Mtakatifu Maria St Mary's, na mwaka 1949 akapata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Uskoti, akasoma shahada ya uzamili ya historia na uchumi. Kwa hatua hiyo, mwalimu alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St Francis iliyoko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, siku hizi ikijulikana kama Pugu Sekondari, kuanzia mwaka 1952 hadi 1955. Upekee wa Baba wa Taifa katika shule hii ni ajenda yake ya kueneza elimu ya ujamaa na kujitegemea, na mambo ambayo mpaka sasa shule ya Pugu inatekeleza kwa usahihi. Baada ya kufika Pugu, Baba wa Taifa aliishi kwenye nyumba hii, na historia inataarifu kwamba mpaka sasa hakuna kilichobadilishwa kwenye nyumba, na taarifa zote zikiwemo nyaraka na vitu alivyotumia bado vikiwa vimehifadhiwa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Jovinus Mutabuzi, mkuu wa shule ya Pugu Sekondari. Mahali tulipo ni nyumba ya Baba wa Taifa alikoingia akitokea Edinburgh, Uingereza, Scotland. Alipomaliza masomo yake akapangiwa shule ya Pugu. Hii ndiyo nyumba alikokuwa akiishi akitokea hapa kwenda shuleni na kufundisha vijana. Nyumba hii kama mnavyoona tunaitunza ili bakize ile hali halisi iliyokuwa wakati akiwepo, ili tusiweze kuibadilisha kwa namna yoyote ile, ili tuweze kutunza historia yake ya hapa. Kuna kitu chochote kilichoongezeka kuondoa hiyo miaka 50 walipoweza kuweka hii rangi hii mnayoiona nyeupe nyeupe hivi, lakini
Juhudi za Baba wa Taifa kukuza taifa lenye wasomi halikuishia chini, bali pia alisaidia kuanzishwa kwa chuo kikuu cha Mzumbe ambacho historia yake inaturudisha enzi za wakoloni kuanzia mwaka 1954, na chuo hicho kilianzishwa maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya uongozi. Pamoja na kufanya ziara maeneo yote haya, kitu kilichoniacha kinywa wazi ni uboreshaji wa miundombinu wa maeneo yote aliyosoma na kufundisha Baba wa Taifa. Nauliza, ni nani huyu aliyeamua kufanya haya? Najibiwa kuwa ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo imeamua kushikilia bango la kuhakikisha miundombinu ya shule zote hizi inakuwa katika hali nzuri. Nashikwa mkono na rejeshwa katika shule ya Mwisenge. Naonyeshwa ukarabati wa shule hiyo kuanzia ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, zahanati ya shule pamoja na uzungushwaji wa wigo. Na mwalimu ananiambia wizara imemwaga mamilioni ya fedha kufanya yote haya. Nashusha pumzi kidogo, naambiwa twende tukakuoneshe walichokifanya Wizara ya Elimu pale Tabora Boys. Nafika tena Tabora Boys kama kawaida, nukuu ndizo ambazo zikanikaribisha kwa mara nyingine. Naambiwa hapa wizara imekarabati majengo yakiwemo madarasa, mabweni, maktaba ya kisasa pamoja na chumba cha kutunzia kumbukumbu za Baba wa Taifa. Najisemesha kimya kimya, watakuwa washamaliza. Ghafla naambiwa hebu twende tukakuoneshe ukarabati shule ya Pugu ulikopita, na kabla hujafika Pugu tutakurudisha tena mji kasoro bahari Morogoro, ujionee maboresho yaliyofanywa katika chuo kikuu cha Mzumbe, kuanzia ujenzi wa mabweni mpaka majengo. Safari ikaanza kuelekea Mzumbe, na ndipo nikajionea juhudi za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhakikisha chuo cha Mzumbe kinabaki juu katika utoaji wa elimu ya uongozi nchini.
Hapa tuko kwenye site ya ujenzi wa hosteli za wanafunzi za Chuo Kikuu Mzumbe, mradi ambao unafadhiliwa na serikali ya Tanzania na unatarajiwa kugharimu takriban shilingi bilioni 6.5. Mradi huu ni mradi mkubwa ambao umewahi kujengwa kwa ajili ya hosteli za wanafunzi toka chuo hiki kianzishwe. Majengo haya mnayaona, kuna mabloku 4 na kila bloku litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 256. Na kwa ujumla, kwa hiyo tunategemea kwamba wanafunzi 1024 watapata malazi hapa kwa wakati mmoja.
Kabla sijarejea ofisi za Global TV zilizopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam, napitishwa shule ya sekondari Pugu, napo pia naambiwa nijionee ukarabati wa majengo yaliyokuwa yamechakaa na sasa wanafunzi wakisoma kwa uhakika na burudani. Pumzika mwalimu, lakini naomba nikung'ate sikio. Serikali ya awamu ya tano ipo imara chini ya Jemedari John Pombe Magufuli, na katika baraza lake la mawaziri ametoa nafasi kwa kina mama, akiwemo mwanamke mwenye utashi wa uongozi Profesa Joyce Ndalichako ambaye amepewa kijiti wizara ambayo ni nyeti na ni msingi wa taifa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anatoa elimu bila malipo kwa watoto wa Kitanzania kwa kutambua bado ile dhana ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya elimu kwa wote. Ada zilizokuwa zinawekwa shuleni zilikuwa zinazuia kuwezesha kwa elimu kuwafikia watoto wote wa Kitanzania. Na ndio maana tumeshuhudia ongezeko la udahili wa wanafunzi baada ya kuanza elimu bila malipo, jambo ambalo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameanza kulitekeleza tangu mwaka 2016. Kwenye upande wa miundombinu, tumeboresha miundombinu, na katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika ujenzi wa madarasa na mabweni tumekwisha tumia zaidi ya shilingi bilioni 306, na tumekuwa tukijenga madarasa mapya, lakini tumezikumbuka shule kongwe. Na miongoni mwa shule kongwe tulizokumbuka, hatukusahau mahali ambapo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma. Baba wa Taifa alisoma katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora, na wizara imefanya maboresho ya shule hiyo ya sekondari, na tulitumia kiasi cha shilingi bilioni 1 kufanya maboresho katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora. Lakini vile vile tunafahamu kwamba elimu yake ya msingi, safari yake alianzia katika shule ya msingi ya Mwisenge ambayo iko katika mkoa wa Mara, ambako alianza masomo yake akiwa na umri wa miaka 12 mnamo mwaka 1932, na katika shule aliyosoma wizara ilikuwa imeanza kufanya ukarabati mwaka 2017, lakini tunafahamu kwamba mwezi Septemba 2018 Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipita kukagua hii shule. Wakati Mheshimiwa Dr. Magufuli anapita katika shule ya msingi Mwisenge, wizara ilikuwa imeshapeleka kiasi cha shilingi milioni 66 kwa ajili ya kuongeza madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo. Lakini Mheshimiwa Rais alivyofika, bado kusema kweli ile hela iliyopelekwa ilijenga madarasa mapya, lakini ukiangalia madarasa ya zamani yalikuwa katika hali ya uchakavu. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akatoa maagizo. Kwanza aliniagiza niende katika ile shule nikajionee mwenyewe hali ya uchakavu, na nilitekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nilifika katika ile shule, na kwa kweli baada ya kuona uchakavu uliopo, niliwatuma wataalamu kutoka wizara yangu waende kufanya tathmini ya fedha ambazo zinahitajika ili sasa tufanye kitu cha moja kwa moja badala ya kupeleka fedha kidogo kidogo. Kwa hiyo walikuja na makisio ya shilingi milioni 706 ambazo tumekwisha zipeleka, na kazi ya kuiboresha ile shule sasa ambayo nilienda kuitembelea kama takriban miezi miwili iliyopita, kwa kweli ile shule sasa imekuwa ni mpya. Zile fedha zimefanya ukarabati wa madarasa yote 29. Kulikuwa na zahanati ambayo wanafunzi wanaitumia ilikuwa imechakaa, imefanyiwa ukarabati. Nyumba za walimu, nyumba 3 za walimu, bwalo la chakula tumeliongeza, lilikuwa ni dogo, kwa hiyo tumeliongeza ili wapate nafasi kubwa zaidi. Lakini pia kulikuwa na wanafunzi ambao wanalala pale, wanafunzi wenye mahitaji maalum, na sehemu yao ya kulala ilikuwa kwa kweli haitoshelezi. Kwa hiyo tumejenga bweni jipya ambalo linaweza kuweka wanafunzi 80.
Na sasa anahakikisha yote mema uliyofanya yanaenziwa na kuasisiwa, na hata maeneo ambayo umesoma, umefundisha ama umeanzisha elimu ya kimkakati, wizara imeyashikilia kwa mikono miwili kuhakikisha historia yako haifutiki. Hii ndiyo alama ambayo umeiacha na inaenziwa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa sasa wakiwa wana mpango maalum wa kukarabati maeneo yote ambayo umesoma, umefundisha ama umeanzisha elimu ya kimkakati, tukianzia nyumbani ulikozaliwa Mwisenge mkoani Mara.